Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama ya wilaya ya Iringa, John Mpitanjia, amesema dhamana ya mwenyekiti wa mtandao wa wanafunzi Tanzania TSNP Abdul Nondo ipo wazi. Kupitia wakili wa mwenyekiti huyo ambaye pia ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Jebra Kambole amesema kuwa mahakama hiyo imetoa dhamana kwa masharti ya wadhamini wawili, mmoja awe mtumishi wa serikali na wote wawe wakazi wa Iringa. Aidha, ameongeza kwa kusema kuwa mbali na masharti hayo, wadhamini wanapaswa kusaini bondi ya kauli ya shilingi milioni 5 za Kitanzania. Kwa sasa wakili wa mwanafunzi huyo Jebra Kambole anashughulikia dhamana. Kesi ya Abdul Nondo itarudi tena mahakamani hapo Aprili 10 mwaka huu 2018. Abdul Nondo anashtakiwa kwa makosa mawili, ambapo kosa la kwanza ni kuchapisha taarifa za uongo mtandaoni kuwa yupo hatarini akiwa eneo la Ubungo na kuzisambaza kwenye mtandao wa WhatsApp, na kosa la pili limetajwa kuwa ni kutoa taarifa za uongo kwa mtumishi wa umma Mafinga wakati alipokuwa akitoa taarifa katika kituo cha polisi mjini humo kwa kusema kuwa alitekwa na watu wasiojulikana.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.